Namba 69 ni Namungo, wana pointi 0.5. Namba 70 Napsa ya Zambia ndo nafasi ya 70. Yaani yuko Yanga, yuko Simba, yuko na Namungo. Hao unasema Azam hawapo. Wacha endelee kazi yao kuuza madishi, lakini hawapo kwenye timu bora. Nimekwambia hiyo baada ya mechi Namungo ile pila umeona pila ya Bundesliga.
Watu wameliona.
Yule kijana yule Pacome lile goli la pili anaanzia kone 18 yake, anakimbia mpaka kune 18 ya mpinzani. Au hujaangalia mechi ile dakika 70, si ndio?
Nimeangalia.
Ile tunasema hiyo uhalali wa kukimbia umbali ule. Tunaanza kuamini Ramovic ameweka kitu. Clatous Chama anakimbia zaidi ya Usain Bolt, anachukua mali huko anakimbia kwa anapiga chenga. Huko anaangalia kwa sababu Chama akishika mana ana seti mila, yani yuko hivi, umeelewa?
Chama huyo wa Yanga
Clatous Chama Play Store ya dunia, yani aweka mali mguuni, ana seti mila hivi. Umeelewa? Achukua mali ile mali alivyochukua tu. Anamwangalia Prince Dube, anamwangalia Pacome kuna shati lake. Pacome anampima, anapita mbele Chama. Chama kama anaweka huko anafinya, anamwekea Pacome zuzu. Pacome anapiga hapa hapa kuna mshono, apigi kule, hengo ya kwanza. Ile yote ni kazi ya German Machine Ramovic.
kuwapika vijana.
Yaani kawapika leo Duke Abuya. Hana kasi na jinsi anavyokaba. Ndio tunasema CDM bora, Central Defense Midfield duniani. Yaani ukichukua kina Makelele enzi hizo, si unaelewa, kina Gattuso ndio unampata nani? Unampata kama Duke Abuya. Kazi anazozifanya ni kazi chafu duniani. N'Golo Kante kuna ubora wake Chelsea, ndio anazozifanya kazi sasa hivi nani? Duke Abuya. Hiyo yote ameimbwa, ametengenezwa na German Machine Ramovic. Huyo mwamba wachezaji zile kimbia zake dakika zile na mali gusa achia.
Gusa achia tuondoke.
Stefano Aziz Ki alikaa na mali sekunde 30, amepigwa faini milioni 10 na kocha. Huyo gusa achia, tuende kazi.
Tuje hapa kwenye swala ambalo lilikuwa linaendelea, umelisikia, lakini kwa msemaji wa upande wa pili mmempiga faini B10.
Achana mambo brother. Sisi watu wakubwa bwana, kuzungumza vitu vidogo vidogo achana.
Chagiza kidogo mwalimu.
Ah, hapana, mimi mtu mkubwa bwana. Unazungumza na mtu ambaye hata na esiki na nini, unaelewa? Ni kumpa tu, ni kumpa hazi. Jambo la kwanza tumshauri atoke kwa babake Yombo, anapokaa kwa babake Yombo akapange nyumba tu.
Kumbe anaishi kwa baba.
Ah, hawajui. Mwambie atoke Yombo kwa baba yake akapange nyumba, aendelee na maisha mengi. Haya mambo madogo madogo mimi siwezi kumpa airtime mtu mdogo kwa sababu mimi ndo naibusi Simba, mimi natengeneza Simba. Kazi hizo nazoifanya mimi afu nianze kumtengenezea taswira mtu yule mdogo mdogo kama. Ai, mimi sio azizi zangu, tafuta mashabiki wadogo wadogo. Hawa wakina nani wa? Wakina Kongo hawa ndo wazungumze. Mimi mtu mkubwa bwana.
Pengine mnaenda kwenye dirisha la usajili sasa hivi hapa kuna za ndani zinasemekana kuwa kuna striker anashushwa pale tarehe 15.
Ah, sasa hizo ngoja dirisha lifike. Mimi mambo ya tetesi, mimi sio mambo yangu. Mimi nazungumza zile uhalisia fact. Hizo mambo ya tetesi ndo hawa kina Kongo hawa wadogo wadogo hawa ndo moja moja mambo ya tetesi. Mimi nazungumza issues. Unajua ukishakuwa mtu mkubwa unazungumza issues, mambo ambayo makubwa. Haya mambo ya tetesi achana wadogo wadogo wazungumze. Hata nyinyi chomo chenu kikubwa. Haya mambo ya tetesi, haya mambo wadogo wadogo hawa. Ndio ya tetesi ndugu yako Hans Rafael anakuambia kocha anakuja nani? Yule nani yule Nigeria anakuja Ramovic, ndio? Baadaye unakosa heshima mbele ya jamii. Tuzungumze mambo makubwa. Tuzungumze issues. Yanga kuna kabingwa barani Afrika anapaswa kuwabeba timu nne msimu unaokuja katika mashindano makubwa, kabingwa na shirikisho. Yanga pia bendera ya nchi ndio timu pekee mwenye kabingwa barani Afrika. Unaelewa? Tunazungumza mambo hayo. Tunazungumza ligi kuu inavyoendelea, changamoto zake. Lakini hayo mambo madogo madogo ya usajili si kitu kama Ahmed Ally anaweza kumzungumzia hapana. Mimi ni mtu mkubwa brother. Wewe unawezekana umeona mdogo lakini mimi mtu mkubwa sana.
Watu wengi walikuwa wanamtupia anachokifanya Dube kama watu hawaamini hivi kwa namna moja au nyingine, maanake walikuwa na matarajio makubwa sana na Prince Mpumelelo Dube.
Kwanza unatakiwa uelewe Dube katika mechi 7 alizocheza za mwanzo wa msimu. Hiyo unatakiwa uelewe. Yaani za mwanzo za msimu Dube mechi 7 alizocheza alifunga goli 8. Inawezekana kama mfuatilii. Kuna kabingwa barani Afrika Dube alipiga goli 3, akatoa assist 4. Katika mashindano ngao ya jamii mechi ya kwanza tu ya Azam anatia goli. Mechi ya Simba anatoa assist.
Anampa Max anafunga goli. Yeye dakika za mwanzoni tu achukua mali anagongesha mwamba. Au sasa
Nakumbuka
huko kuna Toyota Cup Kaizer Chiefs kwa shati ya goli finali wamechukua kombe. Kapiga TS Galaxy. Mwenendo wa Dube alipoanza mwanzo wa msimu walitishia dunia. Sio, unanielewa? Kama ukifanya utafiti hata msimu uliopita Max Nzengeli baada ya kufunga Simba tu alikaa mechi ngapi bila kufunga?
walisema wamepoteza mechi kama 7 hivi bila kuingia kambani.
7. Sio? Lakini leo Dube hajafunga kuna nini? Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi 10 na ngapi? Lakini baada ya nini? Baada ya mechi ya Simba kuonyesha mwamba, baada ya mechi ya Simba kutoa assist. Dube baada ya mechi hiyo tu hajafunga.
Kwa hiyo hapo unataka kumaanisha nini hapo mwalimu?
Jiulize kuna nini? Sikiliza, ujiulize kuna nini? Kama Dube kule pre-season anatia watu, kuna kabingwa anafunga magoli mengi. Kuna huko pre-season anapiga Kaizer Chiefs, anapiga Galaxy. Kwa nini baada ya Simba kuonyesha mwamba, baada ya Simba kutoa assist, Dube hajaanza kufunga? Kwani kuna nini?
Tupe kodi sasa hiyo bwana.
Wewe mwandishi mkubwa ukauliza hilo swali kwa nini?
Tupe kodi wewe.
Ba, mimi sikupe kodi, nimekurahisishia wewe umjue Dube wa namna gani. Stephane Aziz Ki kuna mashindano ya kabingwa barani Afrika amefunga mabao 4 assist 5. Kuna Toyota Cup katika Kaizer Chiefs katia magoli haya. Ushasahau?
Nakumbuka vizuri.
Kuna Ngao Jamii amefunga goli hizi. Si ndio? Ametoa assist. Baada tu kutoka hapo kwanza kuna Ligi Kuu Tanzania Bara, Stephane Aziz Ki baada ya kufanya kwa shughulikia ile Simba, baada ya Stephane Aziz Ki anasuasua kuna nini?
Tupe kodi sasa mwalimu hiyo.
Kauliza Tanzania kuna nini? So mimi tena kauliza Tanzania.
Tuchagize hata kidogo tumalize.
Mimi siwezi kuchagiza. Mimi nimekurahisishia wewe. Yaani umjue huyu Clatous, umjue huyu ndugu yangu Stephane Aziz Ki Magician. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Mjue Prince Dube Smile Killer. Aliyofanya na baada ya hapo kutokea hivyo kutokea ni nini? Hiyo maana yake sio tunaachia Watanzania wataenda kujibu.
Kuna nini?
Kuna nini? Yaani baada ya Simba anamwekea Max Nzengeli anatia goli. Baada ya pass kwa Mari, Dube anapiga mwamba papa, anaenda kuja kibendera kushangilia, baadaye anashangaa umegonga mwa. Baada ya pale kuna nini?
Au ndio mkataka kumfungua kwenye game dhidi ya Al Hilal?
Hayo unasema wewe, lakini wanyakiti mamu na Watanzania watajua wanachozungumza.
Okay, shukrani.